Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Harmonize bado anaendelea kulalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akidai kuwa amepigwa fedha nyingi juu ya kazi alizozifanya kipindi huko chini ya Wasafi. Kupitia ukurasa wa Harmonize leo umechafuka kwenye upande wa Insta story na message mbalimbali, zingine zikiwa ni message za hasira ambazo Harmonize anaandika, na iko wazi kuwa hizi message anamtumia aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Harmonize, baada ya kuandika ile issue ya kwamba Diamond anapiga hela za Kwangwaru na Kwangwaru ina zaidi ya watu watazamaji milioni 100 kwenye YouTube, lakini Harmonize bado hajapata hata shilingi 100 kutoka kwenye kazi yake hiyo, na akadai kuwa wanakula fedha zake kama wao ndo wametunga wimbo huo. Lakini ameongezea tena ujumbe mwingine huko huko kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika namna hii Harmonize: "When I submit my music to the distributors, there is someone submitting on their publishing companies, just like they own that. Even that I have paid 600 million to get my master. How you collect all my money? These niggas can do bad things and keep smiling on your face. Na kutangaza huna hela. Naacha basi muziki wenyewe mfurahi. I'm sure hakuna producer yeyote anaipata publishing rights lol. They have put its names as producer and composer of the songs. Lawama za maproducer zinahamia kwa wasanii. It is time to stop that. Msitumie madhaifu ya watu kujinufaisha. Remember, I have to say this for future of all your favorite artists. Thank me later." Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake. So ukifafanua ujumbe wa Harmonize hapa, anakuambia kwamba kipindi yeye alikuwa anatoa kazi zake kuwapa watu wahusika waweze kumfanyia matangazo, kuna mtu mwingine ambaye alichukua kazi yake na akawa anawapelekea watu wengine, alafu akachukua majina ya composer, yani mtu aliyetunga wimbo, lakini pia na producer, vyote akaweka majina yao ni ya kwake. Ina maana akaweka kwamba yeye ndiye owner wa wimbo huo. Kwa hiyo Harmonize ameendelea hapa na kusema kuwa amelipa hata japokuwa aliwalipa milioni 600 ili kuweza kupata hakimiliki ya kazi zake, lakini bado kuna janja janja ambazo zilifanyika katika kazi zake na hadi zinasababisha fedha alizofanyia kazi katika kazi zake za miaka ya nyuma zinaenda katika sehemu ambayo si ya kwake, si yeye anayechukua fedha hizo, bali kuna watu ambao ndo wanachukua hizo fedha. Alafu anasema kuna watu wanachukua pesa alafu wanakufanyia vitu vibaya na bado anakuchekea, anajifanya mzuri, kumbe nyuma ya pazia ni mtu mbaya na hakupendi. Anajifanya anakupenda, hakupendi, anachukua fedha zako, anachukua vitu vyako, alafu baadaye anakutangazia tena kwa watu kwamba wewe huna hela, wakati anachukua fedha zako na anazitumia katika mambo yake. Hivyo ndivyo Harmonize anavyozungumza hapa, huku mwishoni kabisa amewaomba kwamba waache kufanya tabia hizi za kuchukua jukumu la kujifanya wao ni maproducer na makompoza wa nyimbo ambazo si za kwao na kuwanyima haki wahusika wa sehemu hizo. Hivyo ndivyo ameandika Harmonize kupitia ukurasa wake. Lakini kuna sema amesema basi naacha mziki ili wenyewe mfurahi, hapa akiwa anawaambia wanaodai hizo fedha kwa kuwa anamtakia mabaya na hawataki mafanikio yake, basi Harmonize anatangaza ni bora aache mziki ili wafurahi. Comment yako ni ipi kutokana na hii post ya Harmonize? Na kama umeielewa zaidi, jaribu kuweka comment yako hapo chini ili tuende sawa, tuweze kujua wewe una maoni gani juu ya haya malalamiko ya Harmonize, na unadhani kwamba Diamond je, amekuwa atakuwa amefanya kitu kizuri endapo kweli anazipiga hela za kwangwaru ya Harmonize na kazi zingine. Nikuombe subscribe, hakikisha unabofya alama kengele long time kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka kwetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.